Trending story kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na safari ya Young African Sports Club kuelekea pale nchini Algeria kwenye mchezo wao wa marejeano na USM Alger au vipi, ambapo mchezo wa kwanza Yanga walipoteza kwa mabao 2-0 ambao ulipigwa katika ardhi ya Tanzania. Sasa kuna mambo mengi sana yanaendelea kuhusiana na pipa ama ndege ambayo imetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Haji Manara ni mmoja kati ya watu ambao wanahusishwa sana ama wanatrendi kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kile ambacho yeye ndo amehusishwa kuwa ndo mtu ambaye anatoa list ya wachambuzi ambao wataenda ama wataambatana na Yanga kwenye safari yao ya kuelekea pale Algeria. Sasa Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram kwanza aliweka post ya kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, akaandika: kwako Rais mpendwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, chochote nitakachoandika kwako hakikizi neno la shukurani kwa hili ulilotufanyia watu wa sports, hususan football. Unatupa nguvu ya ajabu wewe na serikali yako, unatupa heshima kubwa na unaonyesha dhamira ya dhati ya kupeleka mbele zaidi mchezo huu unaopendwa zaidi nchini na kote ulimwenguni. Unakuwa rais wa kwanza wa Tanzania kutoa ndege kuisafirisha timu ya mpira kusafiri umbali mrefu kwenda kupigania nchi. Hajafanya yeyote kabla yako, na sio ndege tu, ni Dreamliner, ndege kubwa lenye injini za kutosha kusafiri umbali wa masafa marefu. Umeshiriki direct kuwapa hamasa wachezaji wetu wa timu mbili, wawakilishi wa taifa, ili tu kuwatia nguvu ya kushinda na kuahidi pesa ambazo ungeweza kabisa kuzielekeza zikatatua changamoto nyingine za jamii yetu unaiongoza. Mara kadhaa umetoa neno kuhusu sisi watu wa soka, aidha kwa kutuasa, kutupongeza na hata kututia moyo. Umekuwa chachu kubwa ya mafanikio ya Yanga msimu huu kwenye mashindano ya kimataifa. Imagine yale maamuzi yako ya kuunga mkono wenyeji wa mashindano ya AFCON 2027 yanakuweka wapi katika mioyo ya wanazi wa kandanda nchini. Umaarufu ulionao kwetu sio wa uoga, bali ni wa mapenzi makubwa unayotupa jamii ya wanamichezo kote Tanzania. Huku site wewe ni mashuhuri wa kweli kweli, watu wanakuzungumza very positive, na mahaba ya wananchi wako sio ya kuigiza hata kidogo. Mama, football ni mchezo unaopendwa mno na watu wako, na unavyoendelea kutuunga mkono kwa ukubwa huu unatengeneza kitu kikubwa sana katika nyoyo zetu. Wenyewe watu wa soka tunasema unajipigia pasi mbele ili uje kufunga kirahisi muda ukifika. Unamwaga majalo kama Lomalisa kisha unakuja kufunga kama Mayele. Once again tunasema asante. Kiufupi unaongoza nyoyo zetu na sio viwiliwili vyetu. Tuliopo huku mtaani na mitandaoni tunajua jinsi ulivyotushika Watanzania. Ngoma ikiitishwa leo jua halizami, utakuwa ushachukua ushaweka wa. Kila laheri kwako Madam President, Mungu wa kuhifadhi na kila balaa na hasadi, akulinde na uadui wa siri na wa hadharani, aendelee kukupa taufik na nishati ya kutuongoza, akuzidishie imani na subira na akupe mwisho mwema amili wetu mkuu. Hiyo ni kuhusiana na shukrani za Haji Manara. Amekuja kuandika hapo ujumbe mrefu sana akimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kuna kitu ambacho kiliandikwa pia na msemaji ama afisa habari wa Young African, au sio bwana? So yeye aliandika kwamba utaratibu kuhusu wachambuzi wanaotakiwa kusafiri kwenda Algeria anausimamia Haji Manara, naombeni mpigieni yeye kwa maelezo zaidi. Lakini pia akaandika kwa kuongeza, King Bugatti, nasubiri majina kaka, muda ushakwisha, au sio? Haji Manara amekuja kujibu hichi ambacho kiliandikwa na Ali Kamwe kuhusiana na wachambuzi ambao wanatakiwa waende kule, wampigie simu Manara kwa sababu Manara ndo anaratibu hiyo safari ya wachambuzi wa mpira kuelekea pale Algeria. Sasa Haji Manara amekuja kujibu hiki, anaandika kwamba mnakwama wapi wachambuzi kunipigia simu? Tatizo ni nini? Bando au mnaniona mimi chinja chinja? Mbona mimi fresh tu kwenu? Nasubiria simu zenu nifanye teuzi ndugu zangu. Msiniogope bana, na posho ya safari pia nazo mimi. Sofa ukiacha Oscar Oscar wa Wasafi na Farahani wa Clouds pamoja na Dominic Salamba wa Azam TV, bado sijapokea simu nyingine. Ningetamani na vituo vingine nao waende. Piga nao chambuzi, piga kwa Bugatti akupe exposure ya kuruka na mwewe. Alafu uzuri wa Algeria ina boda Na Friends, yaani ukifika kule kama umefika Ulaya tu. Akaongeza kwa msisitizo, nipo nimekaa pale na panga langu nasubiria kutahiri without ganzi, kuku wa head. Akamaliza kwa kusema hivi. Sasa comment zimekuwa ni nyingi. Mmoja wa watu ambao wamekuja kucomment hapa ni Madial, ameweka emoji za kucheka nyingi mno. Akaja Linex Sande Mjeda akasema kuna wachambuzi ndo basi tena au vipi? So ni kama panga limewapitia hivi. Akaja Oscar Oscar akacheka pia hapa. Akaja akasema huyu kama anawaona wachambuzi maandazi. Kuna hiyo mwingine anasema huo ni mtego. Kuna mwingine Petimane Okwacha amekuja amecheka sana hapa. Huyu akasema da, leo wachambuzi wa mchongo wamekutana na mfupa kwenye rosti ya maini. So ni kitu ambacho kina trendi kwa sasa kuhusiana na safari ya wachambuzi ya kuambatana na Yanga kuelekea pale Algeria. Je, safari ipo kwa baadhi ya wachambuzi ama inakuwaje? Drop your comment. Nadhani ni wachambuzi kina nani ambao watafanikiwa kwenda kwenye hii safari ukiachana na hao wachambuzi ambao Haji Manara amewamention hapa, au sio? Tuambie kwenye comment. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.